Imeachiliwa juu yako mji wa Bwana. Neema ya kupokea majibu ya Mungu kwa namna ya wepesi. Hapata kuwako atakayejisifu, hapata kuwako atakayesema ni kwa ajili yangu. Ni neema, ni neema, ni neema. Kwa ajili yake mwenyewe anaiachilia neema hii. Yale ambayo ungetaabika sana ili upate majawabu yake, sasa hautataabika, yatakuja mikononi mwako. Yale ambayo wengine hutaabika sana na hawayaoni wala kuyapata, tazama Mungu anakupa wewe neema. Ni neema, neema ya kupokea majawabu ya mkono wa Mungu kiwepesi. Baba, lihimidiwe mno jina lako takatifu. Jioni hii tunakutukuza tena na kukuhimidi wewe ustahilie kutukuzwa. Asante kutupa majira haya ya kusimama katika malango ya nyakati. Hatimaye tuko tayari kupokea sahihi yako yenye kuthibitisha kwamba umetupatia mwaka ili uwe baraka kwetu na mdhihirisho wa utimilifu wa utukufu wako hautaondoka katika maisha yetu. Nena nasi tena jioni hii, tufundishe na kutuelekeza. Gusa maisha ya kila mmoja wetu katika kiwango cha uhitaji wake, na wala usimpite awaye yote. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Amen. Hallelujah. Karibu tena katika nyua za Mungu jioni hii ya thamani kubwa kabisa, siku ya kwanza ya Februari, siku ambayo Mungu anatupatia siku moja zaidi tuende tukahitimishe juma hili la fumbo la nyoka wa shaba, na tunapoenda mbele za Mungu kwa ile siku kuu ya malimbuko, na mara baada ya hapo sasa nenda kwa mbawa za tai katika vipande vya yote ambayo Mungu amekupatia kama zawadi ya thamani kubwa mwaka huu. Haleluya. Umefika nyuani mwa Mungu tayari. Haleluya. Tumekuwa na mawe machache ya siku tatu zilizopita. Siku ya kwanza ya Jumatano tuliongea habari ya roho ya nyoka, yani ile serpentine spirit, na tabia na mdhihirisho wa nyoka. Na siku ya pili tulimwongea nyoka wa shaba katika mtiririko wa maandiko. Siku ya jana tuligusa kwa sehemu kile ambacho ni mtiririko wa nini kinamaanisha mtu kuwa anawekwa huru kweli kweli, na tukaweka msingi wa kusimamia Habari ya Amazia katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 25. Leo nikakuahidi tunakwenda kuiongea nyumba ya Yakobo, ndio nyumba ya Israeli kidogo, na tunagusa kile ambacho ni cha umuhimu pengine kuliko mambo mengine yote yanayohusu thamani ya kuingia na kutoka katika mwaka. It's all about preservation. Ni suala la kuhifadhiwa au kulindwa na Mungu. Haleluya. Sema kulindwa na Mungu, kuhifadhiwa na Mungu. Tena kulindwa na Mungu, kuhifadhiwa na Mungu. Na kwa hivyo nitanena, hiki ndicho kilicho fumbo linalohusisha ibada ya malimbuko. Nami nitanena kwa sehemu vitu vingi kwa namna iliyo ya haraka na ya wepesi. Itakuwa ni juu yako kuvifanyia kazi, kutafakari kwa wakati wako mwenyewe, kimoja baada ya kingine. Lakini nitanena juu ya kile ambacho ni nguvu ya mpenyo inayopatikana katika hayo matoleo ya malimbuko. Kesho nitaanzia mahala ambapo ni fumbo la malimbuko yenyewe na jinsi ya kuyatoa. Kisha tutakwenda kwenye ibada ya malimbuko na ya meza ya Bwana siku ya kesho. Haleluya. Haleluya. Mwanadamu na uumbaji wote unahitaji kuhifadhiwa. Na nena uumbaji wote. Leo hii ikitokea bahari imechafuliwa, wanadamu ambao hatuishi ndani ya bahari tunasikia kuwa na hofu kwamba hatuko salama. Leo hii ikitokea kwamba nchi, yani ardhi, imechafuliwa, wanadamu hatusikii kwamba tuko salama. Kuna mazingira ambayo msitu ukiingiwa na moto, viumbe walioko msituni wanajua hawana hifadhi. Mahitaji yote alionayo mwanadamu yanaweza kuwa ya baadaye yakawa mahitaji ya ziada, lakini kwanza anahitaji kuhakikishiwa kwamba amelindwa na kuhifadhiwa. Wakati kukiwa na hizo crashes kati ya bado ziko hizo crashes kati ya Amerika na Iran, moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikisemwa sana kwamba Iran ni tishio katika dunia hasa ya wa magharibi ni hizo cyber attacks, kwamba wanao uwezo wa kuvamia kompyuta za wengine na wakakoroga chochote. Watu wakakuta walikuwa na pesa kwenye mabenki, wakakuta hawana pesa. Watu walikuwa wako na siri labda za mamlaka ya utawala, wanakuta kila kitu kiko kwenye mikono ya wengine. Hiyo nayo ni aina nyingine ya security ambayo mwanadamu anaihitaji. Kando ya security au kule kuwa preserved kwa afya yako, unahitaji kuwa umelindwa kwa fedha zako, unahitaji kuwa umelindwa kwa watoto wako. Kila unapolala na unapoamka, Kama kuna kitu ambacho huhitaji kukibeba kwa namna ya wepesi, ni namna ambavyo Mungu awe Mungu akulindaye. Kuna anayenisikia ninachokiongea? Mwanzo sura ile ya 35, tuanzie hapa. Naomba Bwana Yesu nipe wepesi katika kunena na ninene kwa haraka, na wanaokusudiwa kunielewa wamenielewa. Sema amina nzuri. Tupatie mstari wa kwanza hadi wa tano. Mwanzo 35 mstari wa kwanza hadi wa tano. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Sijui kama ninaweza nikavuviwa kukuelezea hiyo context ya yale yaliyotangulia na kinachomtisha Yakobo. Lakini twende, nitajua Roho Mtakatifu atanipa kupitia njia gani. Mstari wa pili. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, yani waliokuwa pamoja naye kando ya wake na watoto wake, kuna wale ambao ni watumwa waliokuwa pamoja nao, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu. Siku ya shida pale ni siku ya taabu. Nilipokuwa na taabu nililia, akanisikia, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Hapa nazungumzia habari ya miaka zaidi ya 20 akiwa naenda kwa Laban, na miaka 14 amechunga ili apate mke, na miaka 7 amechunga ili apate ng'ombe na kondoo na watumwa. Kwa hivyo anakumbuka siku ile ya mateso yake. Sema, mimi sitasahau wema wa Mungu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitafanya. Twende mstari unaofuata. Nao wakapanda, wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Tazama kinachotokea. Walitoa miungu sanamu zote waliokuwa nayo mikononi mwao, sio kwenye mashogi, sio kwenye mizigo yao na kwenye mahema yao. Walivyokuwa wanavaa kama bangili vilikuwa miungu, na walivyokuwa wamevaa masikioni kama pete ni aina ya hirizi, wanajua kuwa hii ndio kinga yangu. Yakobo anasema saa hii hapa kinga nyingine yoyote zaidi ya huyo Mungu aliyenisikia nilipomuita akanihifadhi niko hai mpaka leo hii, hatuzihitaji. Haleluya. Ndipo nini kinatokea? Wakashika njia. Hapa ndipo mstari unaohitaji kupigia mstari. Hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Inua mkono kwa kuume juu, sema hofu ya Mungu yaangukie na kuyashika yale yote yanayonitisha. Hofu ya Mungu yaangukie yote yanayonitisha mimi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen.
Habari ile tunaelewa jinsi inavyoanza. Sasa Yakobo anatoka Padan Aram kwa mjomba wake Laban. Anakuja anafika mahala panaitwa Mahanaim. Mahanaim ni majeshi mawili, jeshi la mbinguni na jeshi la duniani. Laban anakemewa kwamba usimguse Yakobo kwa kumtenda madhara yoyote. Kwa nini Yakobo anatoka Padan Aram? Ni kwa sababu ameisikia sauti ya Mungu ikimwambia, toka wewe hapa, nenda katika nyumba ya baba yako. Na Yakobo anabaki akiwa katikati ya uadui wa namna mbili. Adui wa kwanza ni kule anakotoka kwa Laban, na adui wa pili ni Esau anayemngojea katika nyumba ya baba yake. Ni kama Yakobo, he doesn't have the past and he doesn't have the future. Hana kwa kurudi na haoni kwa kuendelea mbele. Hii ndiyo sababu Yakobo alifika mahala katikati ya njia, akabaki akiwa peke yake, amechanganyikiwa. Akawaambia wake zake, akawagawanya kwa makundi waende, makundi ya ng'ombe, wasogaji wa kondoo, mke wa kwanza na watoto wake waende, Suria na watoto wake na ng'ombe wao waende, mke wa pili na watoto wake waende, na suria wa nne na watoto wake waende. Kwa nini nawagawanya hivi? Ni kwa sababu anajua kwamba Esau anakuja, na anakuja na askari kuja kutuua. Kabla hajatukuta mahala pamoja atuue wote. Basi wakati akiua kundi la kwanza, hao wengine watakuwa wametafuta maarifa ya kujiokoa mahala popote. Alichokuwa anatatizika nacho hapa saa hii sio mali, ni ulinzi na usalama wa maisha yake na watoto wake. Usiku ule malaika wa Bwana alipigana naye mieleka, akageuza maisha yake kutoka kuwa Yakobo akawa Israeli. Nasi tunajua habari ile ya kwamba hatimaye alienda akakutana na Esau uso kwa uso. Kilichomfanya Esau asiweze kupambana na Yakobo kwa sababu huyu hakuwa Yakobo tena, bali alikuwa Israeli. Maana Esau alikuwa yuko na watu wake 400 akingoja Yakobo aje akutane naye. Utajua ya kwamba hakuja ili aweze kusameheana naye, alikuja ili apate kumuua. Maana unakuja kujua hiyo maana uadui kati ya nyumba ya Esau na nyumba ya Yakobo uliendelea kwa miaka mingi, hata mara baada ya tukio lile. Haleluya! Hapa ndipo unaanza kutambua, ukienda katika habari hiyo hiyo, katika zinaitwa simulizi. Simulizi, eh? Sipati shahidi hapa. Basi nimeachana na hiyo story. Twende katika andiko linachoendelea. Yakobo akasameheana na Esau, na Esau akarudi kwenye mji wake. Manake hapa ndipo katika nyumba ya Isaka Mungu alichokuwa anamwambia Yakobo kutoka Padan Aram, nenda katika nyumba ya baba yako. Lakini Yakobo akabaki hapa hapa, akakaa katikati ya watu wa Shekemu. Akiwa amepiga kambi hapa ni kwa sababu anatafakari vile ameutazama uso wa Esau, hawakumalizana vikaisha. Anajua nikienda nikamfuata kule nyumbani, kuna siku anaweza kuniua bila ya mtu yoyote kujua, au anaweza kutugeuka akatutenda madhara yule. Kwa hiyo Esau ameondoka, amerudi kwake. Yakobo akaamua kukaa hapo. Sura ya 34 tunasoma habari ya binti yake Dina, anaondoka na kwenda kwa binti wa Shekemu, anaenda kucheza na mabinti wale. Katika nyumba ya Yakobo hakuna amani, kuna vita kati ya nyumba, katikati ya tumbo la watoto, kati ya wanawake hawa wawili, Lea na Raheli. Na Dina hana malezi yoyote ya kumpa utulivu, akaondoka aende akatafute urafiki na binti wa Shekemu.
Lakini Dina anakutana na Tamari, anakutana na Hamori mtoto wa mfalme wa Shekemu, naye anamtenza nguvu. Katika tendo lile Hamori anakuja ili aweze kukutana na Yakobo na familia yake, wamalizane huyu kijana aliyemtenza nguvu binti yake amuoe, na kijana amempenda binti. Hali watu hao wakiwa wamekubaliana, watoto wa Yakobo, tunajua ile habari, Simon na Lawi waliweka sharti ambalo hawawezi kukubali binti yao aolewe na watu makafiri wasiotahiriwa. Kwa hivyo nini wakasema, tutawatahiri wanaume wote wa Shekemu. Kando ya hapo hakuna namna mnaweza kuoa kwenye familia yetu. Hawa watu mfalme wao na watu wao wakasema, tuko tayari, maana inaonekana ninyi ni watu mlio matajiri, tutauza kwenu na tutanunua kwenu, na ninyi mtakuja kuuza na kununua kwetu. Lakini Biblia inasema wakawangoja mpaka siku ya tatu, hali hao watu wakiwa wana maumivu makali ya vidonda. Simon na Lawi wakaenda wakawaua wanaume wote wa Shekemu. Na nini kinatokea sasa? Watu walio kando kando ya miji wakajadiliana, wakasema, hapa kuna aina ya spishi ya wanadamu haingiliani na watu wowote. Jawabu ni nini? Ni kuwaua wote wasionekane. Kwani wako wangapi? Yuko mwanamume mmoja, ana wake wawili, ana watoto sijui 11, na yuko na watumwa na ng'ombe. Kwa nini watutabishe namna hii? Mataifa wakaanza kuzunguka ili waende wakamalize Yakobo. Ndiyo maana Yakobo alifadhaika moyo, akamwambia watoto wake, hamjui jambo mlilolitenda. Watu wa mataifa watanizingira hapa, mimi nikiwa sina msaada wowote, watatumaliza. Wakati Yakobo akiwa anahangaika, haelewi atokee njia gani, malaika wa Mungu akamtembelea akamwambia, Yakobo, umesahau, rudi pale Betheli Mungu alipokutana nawe mwaka ule ulipokuwa unamtoroka Esau ndugu yako. Hapa hali ya mambo imekuwa mbaya zaidi. Kwa Labani huwezi kurudi, kwa Esau huwezi kwenda, na hapa pia huwezi kukaa, maana yake mataifa yanayokuzunguka yanajipanga kukumaliza. Wakati hali ikiendelea kuwa tete, Mungu akamtokea Yakobo ampe njia ya kupitia. Mwaka huu hautaenda kwa kupa.